Jogoo wa mchana.
Moja kwa moja niende message sent, message deliver kwa mama wa kambo, mama wa kufikia baadhi yenu.
Eh?
Mama wa kambo, mama wa kufikia baadhi yenu, mpunguze tu, mzidishe mchele mnapokwenda kwenye majumba ya watu kuwakuta watoto wa mwanamke mwenzio.
Eh?
Hey, mmekuwa leo ndo vivuruge, kila siku tunaongea mama wa kambo, mama wa kambo, lakini leo nimekuja mama wa kambo, message sent, message deliver, ikufikie popote ulipo.
Eh?
Na kusindikiza vizuri kada na benibati au tarumbeta.
Wewe.
Habari kamili zikufikia.
Mama wa kambo huyo.
Mama wa kambo, baadhi yenu mama wa kambo mmekuwa vidunyu, mmekuwa afsidinari.
Eh?
Nazungumza yeye mwenye shepu kama vile godoro la sufi.
Wewe.
Ninazungumza kabisa mama wa kambo.
Ilo unajua godoro la sufi lilivyo? Lina mabonde mabonde. Kwa hiyo mama kambo yuko hivi.
Godoro la sufi. Mama wa kambo, mnapokwenda baadhi yenu mnapokwenda kwenye majumba ya watu kwenda kulea watoto, mnaona umeingia pale mwanaume hujui na mke wake alomwachia wale watoto imekuwaje.
Eh. Eh.
Huenda mwanamke mzuri labda amefariki, au huenda mwanamke mzuri labda afanya nini, ametoka, ameachika.
Kachika. Eh.
Wewe unakwenda pale, kwanza mshukuru Mungu, wengine mnakwenda pale mna kizazi, wengine kizazi hamuna.
Mama yangu.
Ukwenda pale unakuta mtoto wa mwanamke mwenzio miaka 15 16, mtoto hata mmoja wewe hamuna. Hata mimba iliyopotea njiani huna.
Mm.
Mimba iliyoharibika huna.
Mm.
Ujauzito uliosema umekosea njia, umekwenda njia ya Mbagala huna.
Eh?
Unaona vizuri, lakini umewakuta watoto wa mwanamke mwenzio pale ndani wanaishi vizuri na baba yao, wanapendana, wanasaidiana, wanasikilizana.
Eh. Eh.
Nenda kazidisha upendo, sio kwenda kubomoa nini? Upendo.
Nyumba.
Leo umekuja umemkuta yule mwanaume aliyechuma mali naye ni mwanamke ambaye labda ameshakufa na rudia tena, au ambaye amemwacha, lakini kuna watoto wake pale.
Eh. Mm.
We kama unaenda pale kimaslahi yako, katengeneze njia ya upendo ili upate maslahi yako vizuri.
Ndio.
Lakini leo hii mama wa kambo, ninataka kuzungumza na wewe saizi, unanisikia saizi ulipo na mabutu yako kama mchawi kalaba kwenye kile kuu.
Eh.
Na kanisikia na wewe mama wa kambo unanisikiliza saizi uko ulipo.
Ndio.
Kuna baadhi ya mama wa kambo mna roho mbaya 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 mbaya, ndio maana hata vipodozi vimewakataa.
Eh?
Ushachanganya maji ya jiki, ushachanganya maji ya beti kwenye rosheni, lakini utakati kwa roho yako mbaya. Umewakuta watoto mwanamke mwenzio, unaenda kuwapigisha shoti kujifanya wewe ya waefi, unajifanya wewe transformer ya TANESCO.
Wewe.
Unaenda kuwapiga shoti watoto na baba yao hawasalimiani. Baba amekuwa za mwamwa, zile mali ambazo alichuma na mwanamke wake aliondoka au alifariki au aliyemwacha kwa ajili ya watoto wake, leo umeingia wewe unamfanya yule mwanamke yule zile mali yule baba anaanza kuuza kimoja baada ya kingine.
Ha.
Umeingia pale chuma ulete mwanamke, chuma ulete, vidole vyako viko vembamba kama reli mama, vembamba.
Eh?
Kama peni ya biki ya zamani ile.
Eh.
Vidole unavuna vidole mama kambo kama peni ya biki. Leo umeingia pale yule mwanaume sio kwenda kuweka maslahi na watoto wake wakaishi, umekuwa ndo mshauri wa mwanaume kumfilisi mali. Kila siku, sijui kama umeliroga umelicheza mama, sijui kama kwenye mto huko kuna ilizi inapumua, anapolala baba watu amekuwa za mama, amekuwa za mbovu.
Eh.
Baba alikiamka asubuhi anauza gari, baba kesho alikiamka asubuhi anauza nyumba, baba kesho asubuhi alikiamka, unamfilisi.
Mm. Mm. Eh. Likiulizwa si mali yangu.
Likiuliza unaona vizuri, mama ndo ana kauli, mama ndo ana kauli.
Eh. Hii jasho lako.
Yaani mwanaume amekuwa aeleweki, alikuwa anapanga zamani na watoto wake, walikuwa wakiishi kwa furaha na upendo.
Mm. Mm.
Mali zimeachwa nyingi, watoto wanasema afadhali baba, mama hayupo, lakini tuna mapenzi ya nani? Ya baba. Baba leo kampata mama wa kambo, mama kaja pale, mama mwenye pua kama samaki pelege. Kaingia pale mama, mali zote zinauzwa.
Ish.
Mali zinauzwa, unaambiwa. Mali zinauzwa, watoto leo wamekuwa wanatangatanga pa kukaa pazuri hawana. Watoto wenyewe hawajuani. Watoto wenyewe kila siku tifu tifu. Kumbe mama ana shida na vitezo mama. Kila dakika.
Eh.
Asisikie hii saa 7 mama kaingia na kitezo ta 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 ta. Mwanangu mama shamanga mama ondoke mama.
Anamuuliza.
Hii nyumba babake ni mmiliki mimi mama. Dina Mario ndo atokomea huko kwa EFM. Akikaa vipi akapangiwa tu kwa EFM kwenye gorofa juu. Kwa sababu roho yako mbaya tu. Umeingia kwenye familia sio kuanzisha upendo. Umeenda kuvuruga upendo watoto na baba yao. Basi nataka una maslahi yako, yale maslahi yako yafanyie basi kwa njia nzuri. Wewe si chuma ulete chuma, lakini watoto unawaacha na mapenzi nani? Na baba yao.
Eh, eh.
Lakini maana wewe mwanamke umeingia pale, alafu cha ajabu wanawake kama hao ndio wale ambao nimeuya tena hawana watoto, hawajawahi kupata ujauzito.
Aya.
Anafanya vitimbi vyote, hana mimba iliyopatikana njiani, hana mimba iliyogairi, hana mimba iliyokata shauri. Hana mimba hiyo. Wewe umeingia pale kwa sababu wewe umekosa kupata watoto, wala watoto uliwakuta mwanamke mwenzio, unaona zile mali kama vile ulizitolea macho kama uliziunda, kumbe mwanamke mwenzio alipambana. Mwanamke mwenzio alikuwa na mawazo mazuri ya kumfanya mwanaume, ndio maana ukamkuta leo ana nini? Ana hizo mali.
Ana mali, yeah.
Lakini umeingia wewe mwanaume yule bila umtanue wigo mzidi, wazidi watoto kupendana na watoto wakufikiria kwamba hamna mama mbaya wa kambo. Sio wote kama wabaya. Kuna watu wengine shida mama zao wa kambo vizuri.
Sana.
Wanapendana, huwezi kujua kama mama wa kambo.
Uwezi mpaka uambiwe.
Unaona? Lakini huyu mama wa kambo mwenye pua kapelege ndio akishaingia pale sasa nani swebe.
Mm.
Unaona watoto wale mama mali zote baba mtu anauza. Tunaona watu baba watu mali zinauzwa za watoto.
Watoto nyumbani kwao wanaingia kwa kunyata.
Anadai na yeye nijengee na mimi. Akujengee nini wewe una mtoto uloche hapo?
Kwa kipi?
Wa kipi ulicho nacho?
Eh.
Shefu wenyewe unaye bandia.
Hiyo shepu tumeweka bandia uliokuwa nayo.
Kagodoro la sufu.
Kago la sufi.
Ndio.
Lakini umeingia pale kati watoto tafarani, watoto hawana amani na baba yao. Zamani kwa watoto wanapanga na kuongea na baba yao. Baba kuna hiki hiki, baba anawasikiliza watoto.
Yeah.
Wanakaa chini wanaongea kwa upendo. Wanangu nyinyi ndio kila kitu. Unaona mimi ninachotafuta tumefikia hapo, wanangu hizi ndio vitu vyenu.
Yeah.
Leo hii baba wa watu wanatakatanga kabaki na chumba kimoja kama vile duka la mangi.
Wewe.
Wewe uko kwenye puga ya pelege hapo umekaa saizi. Upo, ushamfilisi.
Na kanga zako hizo.
Ushamfilisi baba watu.
Ah.
Mpunguze chui mzidishe mchele.
Eh.
Punguza chui mzidishe mchele, mwenye uso kama vile chepe la mchanga machimbo kule Gongo la Mboto.
Eh.
Tulieni chini. Msiende kuvuruga ndoa za watu, mahusiano ya watu.
Ndio.
Ujui mali zimetokea wapi. Katengeneze cha kwako mama wa kambo. Umekuwa mfitinishaji, watoto baba yao haelewani leo. Kisa yako wewe mwenye shepu kajosi.